Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu ya interview mbalimbali, exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo tunaye mzee wa upako. Kama unavyojua mzee wa upako bana hapa amenichekesha kidogo kwa sababu amesema anajua vitu vingi sana kwenye hii tasnia, anajua Bongo Movie, anajua music, anajua kila kitu, lakini kikubwa zaidi anafuatilia Bongo Movie na Bongo Movie inakufa kwa sababu hizi ambazo anazungumza hapa. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hilo.
Lakini bado soko lake la sinema pale India, ukimtaka Amitabh Bachchan leo acheze movie yako, ukimpa hela chache dola milioni 1, na ni mzee kwa amekaa katika movie sio chini ya miaka, mara alianza miaka 28, sio chini ya miaka 50 anacheza sinema. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya, Schwarzenegger, mimi kwa mara kwanza nimeona picha yake inaitwa Commando mwaka 88 Tunduma. Schwarzenegger sasa ni mzee miaka 80 na kitu. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ukitaka Schwarzenegger leo acheze movie yako ni mamilioni ya fedha. Sinema hazichoshi, hazishagi. Kina Rambo mpaka leo, Chuck Norris. Unasikia bana? Ni wachezaji wa miaka mingi, lakini bado chati yao kimataifa iko juu mpaka leo. Kosa kubwa la Bongo Movie, ondoa yote. Na mimi kwa hii nawapongeza Waislamu sana. Waislamu nawapa big up, mashehe wangu wa BAKWATA wale wengine wote, kwa kusimamia nidhamu, watu waheshimu dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe umewahi kusema hawa Bongo Movie wana act sinema ya shehe fake? Umekuona wana act sinema wako msikitini, hata wa kujenga wenyewe tu msikitini, sijui Waislamu, sijui nini, sijui shehe huku ni shehe huku mzinzi, umewahi kuona? Kwa nini? Wanajua muziki wa Waislamu hauwezi. Muziki Muislamu ukicheza sinema yake sijui mashehe feki, sijui Qur'ani, ukashika sijui Qur'ani kama unahubiri unahutubia, utakachokiona zitapigwa harakba, takbir, takbir.
Mashehe feki utakiona. Ukaite.
Utatafuta mahali pa kuishi. Ndio maana Bongo Movie hawagusi. Kina Kingwendu wale kuna wakati wanaita sisi ni wahubiri, wanakuja sana waokoa, sana ponya. Alafu wanachukua sadaka, wanaona wanagawana kule. Maana ndio maisha ya wachungaji. Kanumba yule marehemu ameact sinema, anauza madawa ya kulevya, anauza kanisani, anawapelekea mapadri kwamba makanisa haya yanahusika na Ukristo una ushirikiano na madawa ya kulevya. Umeelewa makapo?
Nimekuelewa.
Kabisa iko hiyo. Na mtu unawapa Bongo Movie kanisa. Nyinyi kesho mnasali mko serious, wenyewe mfanya sio sana nyinyi kanisani. Kwa hiyo Bongo Movie imeziaki sana Ukristo. Ndio sababu kubwa Bongo Movie ina laana ya Mungu na haitainuka hata ukiwekeza bilioni 3 hawatainuka hawa.
Okay.
Mungu amewalaani.
Kabisa.
Wamekufuru wachungaji, wamekufuru uchungaji, wamekufuru mama wachungaji, wamefanya kila na kufuru, wametumia upole wa Kristo kuumiza Ukristo mwaka hadi mwaka. Kwa nini hawaiti kama wenyewe ni Waislamu? Wakati kwa Waislamu wanaiti si mtu alikuwa Muislamu kaacha Uislamu, kaenda duniani, baadaye anakuja kutubu msikitini.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa wakati wote, kwa nini usikanye na nyinyi ndio mlikuwa wahubiri, mnafanya huduma hii?
Kila jambo lina wakati wa Mungu, huu ndio wakati wa Mungu. Sababu kubwa ya Bongo Movie kuteketea na haitakuja kuinuka, labda waje wengine au wale ambao kama kijana kama Gabo. Gabo hajawahi kutokana na Ukristo. Na mimi naambia Gabo mwendo huo huo. Gabo avage hereni. Naambia Gabo mwendo huo huo. Hawa watakupiga vita kwa sababu wana laana ya Mungu hawa. Unasikia? Hawajai kutukana dini hawa. Gabo hata siku moja hajawahi kutukana dini. Na Mungu wa Mungu Gabo Mungu atamuinua sana. Yeye anaita sinema sijui gwaru za anasiku anafanya uvivu kule wapi kule anakuwa watu hawa wanatukana Ukristo.
Mzee wa upako unafuatilia sana masuala haya
Mimi mpenzi sana sinema.
kuliko muziki.
Hata muziki.
Maana naona pia hivi karibuni pia naona kijana kuna Nay wa Mitego alitupatupa madongo pia kwenye issue ya dini.
Si nikamnyorosha.
Kuna nyingine ametoa
Naye nataka nimwambie. Ted mjomba wangu. Nataka naye kwa nini anasema tu wachungaji wasio na tunagombania mabibi? Wapi unatukana wachungaji wewe? Mtu unatukana wachungaji wapi unagombania bibi na wachungaji wewe naye yote.
Na ulishamkanya mara.
Nishamkana tena mkanya tena. Na mimi ni mjomba wake. Mama yake dadangu mimi. Aliona wapi wachungaji wanagombea wanawake nao?
Kwa nasema mashehe, anajua na yeye kwamba Waislamu hawataki utani juu ya dini ya Mungu. Hawataki utani wa Waislamu. Kwa mimi nataka hii Bongo Movie ipone. Wale ambao hawajakutukana wataendelea. Lakini hawa waliokashifu Ukristo, sio mama mchungaji feki, sio nini na nini, hawatakuja kuinuka ngo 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 ngo. Wanaovaa mieleni hawa ngo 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 ngo. Hawatainuka. Waende kwa wachungaji na mapadi waseme tusameheni, tumeziaki sana Ukristo. Na tena la pili, maaskofu na wachungaji na mapadi wasitoe nyumba za ibada tena kwa ruhusu Bongo Movie, wafanyie movie zao kwenye kama kanisa, wajenge ya kwao, ndio wakafanyia ujinga wao kule. Wajenge makanisa ya bandia yale, wakodi kumbi ndio kanisa, wasiingie makanisani ya madhabahuni pa Mungu patakatifu kufanya maziaka yao yale. Waende huko kwenye makanisa yao, kwenye wajenge majikao ya bandia. Katoliki na waomba wasiruhusu, na wakisi sinema yote ya kutukana Ukristo, Wakristo wote waisusie, wasinunue hiyo movie. Wasusie kabisa, wasishiriki dhambi yao. Hiyo dhambi ya kutukana Ukristo ibaki kwa wenyewe Bongo Movie.